Nasemaje? Unapoona jambo la kutatiza ndani ya akili likakupeleka kwenye frimando,
Ha, subiri kidogo, subiri kidogo ame. Kabla hatujaingia kwenye mada ya Frimando, hiyo shingoni kitu gani?
ame usizungumze sana, kwa sababu unapozungumza sana na ukayajadili haya, mimi najua ninakuja sehemu salama. Hii ni dawa, maana hili nundu unaloliona huku mgongoni, dawa ni hii.
Dawa.
Nikivua tu nundu lafumuka mpaka hapa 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 kadiki.
Yaani hiyo dawa imezongwa humo ndani humo.
Ewa,
Okay.
dawa yake hii, dawa zetu hizi za Kiswahili.
Aha.
Haya, tuache hilo.
Hatusiache kwanza.
Naam.
Kwa mujibu ninavyoiona hiyo mi si dawa. Nifahamu eh? Isipokuwa hiyo ni hirizi, ni kweli eh? Dawa lakini ni hirizi, ni kweli eh?
Siwezi nikakwambia kama ni hirizi, kwa sababu subiri, siwezi kukwambia kama ni hirizi kwa sababu huyo mlimwengu alionipa akanambia hii itakusaidia kwa kukupunguza maumivu ya usiku,
Ha, sasa basi. Ha.
kwa sababu maumivu yake haya yaja mpaka kwenye shindo, ndio ukaniona vile huwa napinda sana, siwezi kusimama sawa sawa. Hii ndio inanisaidia.
Oh, mume bamia huyo.
Ah, ya bibi leo mpenzi chakleti.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo. Na nikinywa maji siwezi upesi.
Jambo vipi hali?
Kweli kabisa. Na nikitembea na kuona kwenye gazeti kabisa mke wangu mwenyewe.
Najua.
Vipi habari za siku?
Wacha we. Mzuri.
Ujambo lakini.
Si jambo.
Mbona uchi nyumbani kututembelea mjukuu wangu?
Wewe mwenyewe umenitenga siku hizi.
Ah, sikutengi. Kuna mtu akamtenga mkewe wa mjukuu wake kweli? Haikuji kabisa hiyo.
Haya, unatokea wapi sasa hivi?
Ah, natokea huku nyumbani kabisa.
Kwema lakini.
Ah, kwema ndo hayo mambo ya dunia.
Haya.
Lakini mjukuu wangu, nikwambie kitu, nikuulize kitu.
Nieleze.
Hebu sogea kidogo hapo, kidogo. Nasikia huyu baba yako ana tabia gani mbaya? Kila kona ninopita nasikia anasema yeye kwa ana vitendo vibaya, anafanya mambo mabaya mabaya na yeye mtu mzima, eh? Nasikia mjukuu wangu, na nasikia kila kona nikipita nasikia baba yake fulani, na mimi ndo mkwe wangu mwenyewe, nakampenda mkwe wangu, nakasikia mbona mambo haya ukorofi ukorofi mabaya, mambo vitendo vya ajabu ajabu kabisa, eh? Anafanya mambo ya kishetani kabisa haya, anayapendelea hivyo, naambiwa hivyo, nakaambiwa hivi, akawa mchawi.
Mambo gani? Babu, acha matani yako bwana.
Nakaambiwa akawa mchawi kabisa mjukuu wangu. Nakakwambia hivyo, nakakwambia ukweli. Sasa nakakwambia hivi mjukuu wangu, hebu kaa naye chini baba yako, eh? Kaa naye chini baba yako, eh? Umwase kama anafanya kweli vitendo hivi, asifanye kabisa.
Sitaki kuamini. Mbona mimi sijasikia? Wewe umesikia kwa nani?
Nakasikia kwa lundo kabisa, majirani lundo wakakusanyika wakaongelea maneno hayo
Hapana, si babangu mimi. Labda hata amefananisha tu.
kweli. Lakini nakwambia, nakarejea tena, kaa chini, mwelimishe baba yako, kama anafanya vitendo hivyo asifanye. Nakakwambia kwa sababu wewe ndo mke wangu mwenyewe wa kutegemea kuja kukuoa baadaye.
Sawa. Ila sio kweli. Usisikize watu maneno ya watu. Watakupoteza.
Kweli. Lakini nakasikia, lakini Waswahili wakasema hivi, lisemwalo liko, kama halipo lingojee, likipambiwa likipakuliwa litaliwa uwanjani.
Katika mwezi huu wa Ramadhani kuna mambo tukiyafanya basi kama ni makosa yanakuwa ni makosa mara mbili zaidi.
Naam. Ndio.
Umenifahamu ame?
Ndio, ndio.
Na Waislamu katika yale mambo saba yenye kuangamiza, ijtanibu saba almubikati, Ina mambo saba yenye kuangamiza.
Ndio.
Katika hayo basi jambo la mwanzo ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Umenifahamu?
Naam.
Kwa hiyo wewe ukiamini kwamba hiyo ndiyo kinga yako badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo umeingia katika shirki, mwalimu wangu.
Ndio.
Umenifahamu?
Sasa hatujakusudia kumshirikisha Mungu.
Naam.
Nisikia? Tunakusudia kupata tiba. Hii ni tiba. Sawa? Ni tiba. Na mimi na kwa tiba hii namwamini Mungu, tena muamini Mungu haswa.
Lakini unaamini na hiyo?
Lakini hii Hapana. Kwa sababu hii haipo kwenye mambo ya ushirikina. Hii ni dawa yetu ya asili. Wazee wetu ndio walikuwa wakitumia hizi. Sawa sawa, eh? Hicho kipindi hicho kwamba wao wanaamini kwamba hii ni dawa ya kuponyesha haya maradhi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Apiga astaghfirullah.
Jaribu kufanya hivyo. Na kuomba mjukuu wangu, jaribu kufanya hivyo.
Sawa.
Unajua lisemalo lipo. Kama alipo lingojee kituo cha daladala utaliona. Kama basi likaenda Giningi au basi likaenda wapi. Mimi nikaenda zangu. Tukaonana. Lakini jitahidi hivyo mjukuu wangu. Mwelimishe baba. Tukaonana bana, Mungu akupeleke salama mjukuu wangu. Jiangalieni vizuri na nyinyi. Mjiangalie sana. Sawa mjukuu wangu?
Sawa.
Lakini leo nakwambia mke wangu nikataka daku nile biriani.
Usijali utapata inshallah.
Asante, asante mjukuu wangu. Mungu akuweke. Akuepushe na mitihani na husda chuo cha binadamu wa duniani kwa uwezo wake na manane, kwa hivyo salama na amani hapa duniani pamoja na hii Ramadhani ufunge kwa salama na amani. Nategemea kuja kuchukua keki mbili mie na jogoo mnene kwako.
Babu wachi naye. Haya.
Asante mjukuu wangu.
Safari njema babu.
Haya, Mungu akajalie tutaonana mjukuu wangu.
Kwenda huko.
Tuache hayo.
Naam.
Twende kwenye lengo.
Haya, sasa mwalimu wangu bwana, kuna jambo mimi lanitatiza sana katika familia yangu. Na wala silijui tatizo hili latoka wapi. Na leta ningelikuwa tatizo hili nalijua linatoka wapi, basi ningejua, ningepata muongozo nielekee wapi. Lakini kuelekea sina pahali pa kuelekea. Zaidi ya kuja hapa kwa ustazi, nikapata maneno kidogo ya busara, nikapata hekima kidogo, nikajua nini la kufanya jua hilo tatizo langu.
Sasa Sheikh Maguo, Sasa hivi ni muda wa kuelekea Ijumaa na ndio maana nimeshavaa kabisa hapa sasa hivi tunataka tuelekee Ijumaa.
Naam.
Hebu twende mbio mbio kidogo tuwekee muda. Jambo gani hilo?
Naona saa hizi saa 5:30.
Shekhe, ukifika mwanzo pale kuna daraja. Kila ukiwahi mapema kuna daraja. Kwa hiyo hizi ni muda wa kuwahi daraja. Tuendelee kwenye Naam.
haya sasa. Wakumbuka wale ndugu zangu wale wadogo wadogo kipindi kile marehemu mama yangu aliponiachilia wale wawili wale mapacha
viduchu vile vipacha. Naam, naam, naam.
Sasa wale bwana, alhamdulillah, wale watoto tokea asubuhi naumie.
Ndio.
Na najitahidi kadiri uwezo wangu ili nisivunje kauli ya mama aliyokuja akanipa.
Okay.
Maana alinikabidhi mkononi wale. Unisikia eh? Sasa lakini kuna huyu mmoja huyu.
Ami hata ukiniambia mimi siwajui sasa mimi ukiniambia mmoja huyu we tuambie tu yupi ni yani, lakini mimi siwajui hata mmoja, tuoneke hapo mimi siwajui.
Haya, tuache hilo. Ndugu mtu. Unisikia?
Ndio.
Ndugu mtu saa hizi tokea kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naona si hali yake ya kawaida kwa sababu mtoto hasemi, Yeye nkububujika machozi tu. Mkukaji na mia. Unisikia eh? Huki ukenda pale nyumbani yuki pembeni anjinamia. Kwa kweli anisikitisha sana na sijui tatizo lake ni nini. Sasa hintumia dadaye, lakini dadaye naye pia kashindwa. Kuna majirani huja pale nyumbani na vile vile, unisikia, na vile vile kashindwa. Sasa hatujajua hasa kitu gani kimemsibu huyo mtoto. Na alikuwa haiko hivi, mtoto mcheshi. Enda sukuli akirudi asoma vizuri alhamdulillah, na mwaka huu anafanya mtihani karapasi. Unisikia? Lakini sasa sijui kuna tatizo gani. Maana naogopa mpaka kumwambia babuye kule shamba kwamba huyu mtoto kamfanya hivi kamfanya, naogopa. Sijui kitu gani. Nataka chukua uamuzi niwachukue mguu mosi mguu pili mpaka shamba. Lakini siwezi kuwapeleka kwanza mpaka nijue kasi bwana nini. Hebu nisaidie kidogo hapa.
Sharudi. Vipi, naona na mawazo.
Mwanangu acha. Huwa uyaone kweli nimeyaona.
Kuna nini tena?
Kwa umri ule, katika umri ule wa vijana wanasibiwa na mambo mengi.
Ndio.
Lakini hapo inawezekana kuna tatizo. Na mara nyingi vijana kama hawa wa kike wanasibiwa sana na haya masuala ya mapenzi.
Ndio.
Na ndio maana mtume wetu Muhammad katika mambo ambayo ameyasisitiza ya kwanza, umenifahamu eh?
Ndio.
Basi wanamke au mwanamume akishakuwa baligh, basi apewe mke au mume kwa mwanamke, umenifahamu eh? Kwa hiyo hapa inawezekana kwa vile sisi siku hizi tumejua sana na hawa masuala ya kizungu, tunasema mpaka sijui afike digrii ngapi, sijui diploma na nini, ndo haya yanayotokezea, umenifahamu eh?
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Lakini pia suala la kwamba amejinamia, hasemi, hafanyi lolote, mtoto katika umri kama ule hawezi akakwambia wewe hapa atafutwe mtu mkubwa, tena mtu mkubwa wenyewe awe mwanamke ambaye anaweza akazungumza nao, basi labda wanaweza mkapata ufumbuzi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mimi na wewe tu hapa hatutaweza kulijua tatizo.
Haya, sasa unavyofikiria wewe katika akili yako, kafanya haya mambo ya kusubtarmente formando ya vijana haya, kusubtarmente formando kayafanya haya
Katika dini yetu ya Kiislamu
Ndio.
Na ni mambo anayofanya hayapendezi kwenye jamii. Yaani hapa mtaa mzima hapa wanamsema, watu wanamsema, tena wanamsema. Si mitaani, si msikitini, kwa kwenda kuswalisha. Anafanya vitu kama mtoto mdogo na wakati ni mtu mzima.
Vitu gani hivyo?
Yaani anakosea sasa, yaani mpaka mimi mwenyewe naona haya mwisho hata vile kutoka nje kukaa na watu majirani wenzangu kuongea naona haya hata kutoka. Ninapopita mimi naoneshwa vidole. Babako anafanya mambo hata hayastahiki sasa kwenye jamii.
Mbona nizonga sikuelewi? Unamaanisha nini?
Mwanangu utaifahamu ndio maana inayomaanisha. Ila mimi nimechoka na haya mambo. Nimechoka kabisa mwanangu. Yaani umri ule babako basi hajielewi, atajielewa umri gani? Ule umri ambao alikuwa nao hajielewi, atajielewa lini?
Naona mama unanizonga tu, sijui hata unamaanisha nini. Hebu niweke wazi, kitu gani alichokifanya? Na watu wanamsema kwa nini? Mbona mimi sijawahi kusikia anaposema kitu chochote kibaya?
tunaambiwa tujiepushe na dhana. Umenifahamu eh?
Ndio, ndio.
Tujiepushe na dhana. Kwa hiyo mie kweli naweza ukawa umekuja hapa kwa ajili ya kupata fatwa, lakini fatwa kama hiyo unatakiwa wewe umtafute mtu mzima, narudia tena, awe mwanamke, awahoji, ndio utapata jawabu ya maswali yako.
Ndio. Asante sana. Shukrani.
Inshallah, karibu Sheikh Maguo.
Mimi nashukuru sana kwa sababu najua kama si wewe mimi nisiende changanywa akili yangu kuweza kunitafuta huyu mtu nzima kwenda kuniwekea sawa pale nikajua nini tatizo.
Ndio. Lakini jingine jitahidi mwalimu wangu. Hizo masuala ya shirki hayo hirizi tunapokwenda padogo mwalimu wangu.
Naam. Hivyo.
Mama, muogope Mungu. Ramadhani yote hii unamsengenya mtu. Wewe umefunga. Unamsema babangu vibaya kumbe. Siku zote hivyo nilikuwa nakuona, yaani nakuona mamangu angalau nimepata mama wa kunisaidia mambo yangu. Wewe unasema ni babangu mchawi. Mbona sijawahi kumuona hata siku moja kuanga humo ndani? Kama humpendi si umwache tu na maisha yake. Ilikuwa tuna maisha yetu mazuri tu. Ulipokuja wewe tu umeharibu kila kitu. Wewe babangu lini ulimuona na mtoto mdogo anasimama naye? Mimi mwenyewe binafsi sijawahi hata siku moja kumuona njiani kuongea na mtoto kama eji yangu mimi. Unasema anamtia ndani. Lini alomtia ndani mwanamke humo? Mbona unazua wewe? Ramadhani yote hii baada ya kupika iftari, kumpikia mumeo kwa mahaba, Unakaa unamsimanga. Mama gani wewe?
Kinga yetu moja ni Allah tu.
Haya.
Karibu mwalimu wangu.
Asante sana.
Haya, kabla hujaondoka, la kwanza shirki.
Naam.
Jitahidi sana uepukane na shirki mwalimu wangu.
Ndio, ndio.
Lakini chengine kikubwa ufanye fikra, umri unakwenda huo. Ufanye fikra uoe shekhe wangu, umri unakwenda huo. Sawa. Ukioa kinundu kitapungua hicho.
Asante sana. Asante sana bwana.
Utapata mama kidogo atakufanyia fanyia massage, kinundu kitaondoka hicho.
Maana sio wengine, kuna watu huko nje huwa nitamie kefule. Ushanisikia? Maana kefule, maana yule mtu alikuwa hatakioa kugumu, hatakioa huyo.
Ndio.
Aitwa kefule.
Kefule nyama.
Sasa mimi ni kefule.
Haya inshallah au usijali mwalimu.
Lakini huo utani tu maana vijana haya. Sasa nitakaoa mimi kijongo hichi nilicho nacho watu wanitaka.
Hicho kinapigwa massage kinaondoka chote hicho mwalimu wangu.
Hata hichi bwana nadumu nacho saizi mwaka 3 hivi nilivyo. Unisikia?
Karibu Sheikh Maguo.
Hakuna shida bwana, hakuna shida.
Laiti ingekuwa mamangu mie yupo. Hey, yani naona humu ndani usingeingia hata kwa albadiri. Wewe unakaa kumsema babangu vibaya, anakulisha, anakuvisha, anakupendezesha. Ulipokuja hujaja hivi. Ilikuwa kifefe. Tizama mtu mzima, uso yani hata haya hana. Unamuita babangu mchawi. Hamna hata mtoto mmoja kaka alikuwa anamuogopa babangu. Wote wakimuona njiani wanamchekea. Msikitini gani, msikiti gani alosemwa? Kama sio wewe. Tizama vile hana hata haya, hata aibu hana. Ilikuwa na kuheshimu, lakini kuanzia sasa hivi sitokuheshimu tena. Tena kija baba namwambia kila kitu. Kazi yako kumsimanga tu. Tena kuanzia leo usinite mimi mtoto wako, na mimi sitokuita tena mama. Mpumbavu we.
Mjomba nakwambia kumtengenezwa mahamuri leo.
Mimi ndugu zangu huwa nawapenda. Unasikia? Wakitaka mandazi basi wapike mandazi. Unasikia?
Sawa sawa.
Wakitaka mihogo wakanunua mihogo na leta mihogo wakila, lakini si wanajua mihogo hao. Kwa asubuhi.
Hawahitaji.
Hawa mchele, maandazi, vitu vile vitamu vitamu, viji keki sijui nini ndio wapendao.
Watoto wa mjini mjomba hawa. Sema mjomba, maandazi yanatengenezwa vizuri.
Ka. Twajua lea.
Kweli?
Twajua lea. Sasa mimi bwana mjomba mwangu sitaki maskhara. Unasikia? Maskhara mwangu na watoto. Kesho kesho na kesho na kesho kutwa waolewa hawa. Kwa hiyo hii tandeti hii ya kuifanya hivi ya kufanya vitu vizuri, leo wana jamaa zao, kesho uenda kwa waume zao.
Sawa sawa.
Lazima apike vitu vinavyoeleweka.
Mjomba tuleni bwana.
Twende.
Tushafunga kutwa nzima.
Una wasiwasi?
Lazima tule.
Una wasiwasi.
Mjomba tushakula, lakini mjomba wangu hapa sijamuona kula hata kile kinyafu. Mjomba wewe nani ni wewe?
Kama nilivyokuambia huyo si mtu wa kusema. Haja yake mimi anitia aibu. Leo kunkuja wewe mjombawe, kesho kuna wageni nitakuja nao hapa. Atanitia aibu huyu. Yaani nilokuambia ndo ajionea saizi. Shachoka.
Haya sasa mjomba wewe. Tena ali hapo. Sasa mjomba wewe Una nini wewe hasa kinachokusibu mpaka ikawa hivyo? Maana toka nimekaa hapa na kuona watu wanakula, wewe unachezea kikombe. Sasa hivi nikikuangalia hivi na kuona unalia. Una nini mwanangu? Jo, hii ndo hali.
Shachoka. Shachoka nao. Tena yani nifika hapa. Hili nundu nilonalo lanivuta na wao wanivuta. Shachoka. Kama una maamuzi. Kama watu wachukua, chukua. Kalewe, shachoka.
Jomba, hali ni ngumu. Sasa wewe wapi?
Lengo letu ni kwa tunataka tujue kwao, kwa sababu sisi tunataka tuje tupose.
Nataka kuja kuposa?
Ehe, tunguja posa.
Sasa huyo katika nyie, huyo anataka mke hapo yupi?
Kwani kitatuli mume ni wewe au mie?
Wewe!
Sibal khair bibi.
Shikamoo.
Usiniamkie. Usiniamkie. Haya, nimefurahi kukuona. Vipi?
Mapenzi ni uchizi kitatuli.
Hani uchizi vipi jamaa yangu?
Ehe. Baba mie nikichukua kopo la maji. Hitaka kunywa tu namuona yeye yumbele.
Wewe! Basi ni mtihani tena huu jamaa yangu.
Hajaishia hapo.